Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii The Honest, lakini huko mtaani wananiita Mr Updates, na sasa nimekuletea updates ambayo inamhusu msanii lakini pia ni mwigizaji SnuraMush. Last time pia alikuwa anafahamika kwa jina la Snura Majanga. Ebana, let's go to the point. Snura ametangaza rasmi kuacha muziki pamoja na maigizo, it means kuacha kazi zote za sanaa, na hii ni baada ya kuolewa. Tuliona alikaa kimya kwa muda mrefu, lakini hatimaye ametangaza rasmi kuachana na shughuli zote za sanaa. Lakini Snura hakuishia hapo, amesema kuwa kama kuna media ambazo zinagonga mziki wake basi waweze kustopisha, lakini kama kuna platform, kama kuna digital tofauti tofauti ambazo wanazitumia kugonga, kuplay au kuuza kazi za Snura basi zisitishe, kwa sababu hata YouTube channel yake pia tayari amesha edit na kuondoa kazi zote za sanaa, lakini pia ukizisearch kwa sasa hauzipati. Hii ni kauli yake mwenyewe, lakini pia amefanya exclusive interview na vituo mbalimbali kama vile Simulizi na Sauti, millardayo.com pamoja na platform zingine, na amethibitisha rasmi kuwa ameshaachana na kazi za sanaa. Jambo kubwa ambalo Snura ameliongea ni kuwa tayari amechange kutoka kwenye masuala ya kidunia na kuja kwenye masuala ya kiahera. Of course anakwenda kumrudia Mungu wake, it means ameomba toba. Lakini pia lingine ambalo ameliongea ni kuwa mume wake Minu ni moja kati ya watu ambao wamemconvince sana Snura kuingia rasmi kwenye dini na kuamua kuachana na mambo ya kidunia kama mziki pamoja na sanaa ya maigizo. Haya ni maamuzi ambayo amefanya Snura kwa kushirikiana na mume wake, na amemshukuru sana kwa vitu ambavyo amekuwa akimshauri kila siku. Lakini moja kati ya swali ambalo ameulizwa Snura na Skywalker kutokea pale Simulizi na Sauti ni kuwa wasanii kadhaa huko nyuma walitangaza kuacha mziki kama vile Mzee Yusuf na kumrudia Muumba, lakini at end of the day Mzee Yusuf amerudi tena au alirudi tena kwenye mziki, lakini alienda hadi hija. Hili ni swali ambalo ameulizwa Snura, lakini amesema yeye atavumilia na kutokurudi tena kwenye mziki hata kwenye maigizo. It means design kama kuna karama imemshikia na Mungu amemjalia kuachana na masuala mazima kabisa ya sanaa. Tunakumbuka pia muda mrefu kidogo kwenye wimbo wake wa Chura Snura, kuna majanga majanga fulani ambayo aliyapata kama vile wimbo kufungiwa kutokana na maadili, namna ambavyo walikuwa wana dance na vitu kama hivyo. Yawezekana ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya pia Snura aamue kuachana kabisa na kazi za sanaa. Lakini kuhusiana na upande wa maigizo amesema kuwa kwa sababu hana hakimiliki nayo moja kwa moja, basi whatever, lakini hatuendelea tena kufanya kazi nao kwa sababu last time alipewa shavu akafanya kazi zenye akalipo, lakini kazi za music ambazo ziko ndani ya uwezo wake, it means yeye ndo mmiliki mkuu, tayari zimeshashushwa na hataki tena kujihusisha nazo. Bana, Shafii TV pia tukaona hii story tusiache iende kwa sababu kwenye YouTube channel yetu pia kuna mashabiki wa Snura, na kama una chochote ambacho pia ungependa kumshauri tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Unafikiria ni kitu gani ambacho Snura amekiwaza au nini maoni yako kuhusiana na haya maamuzi yake Snura ya kuacha kazi za sanaa? Lakini pia tuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu. Lakini pia niwakumbushe wote ambao ndio mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe na kubonyeza button ambayo itajitokeza baada ya kusubscribe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya. Usisahau pia kulike na kushare video hii na watu wengine pia waweze kuiona. Jina langu ni Shafii The Honest, ni jina moja tu ambalo huwa anapatikana kwenye mitandao ya kijamii, so hakikisha unanifollow ili usipitwe na updates nyingi zaidi.
Bana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu, till next time, bye bye.